Yes, uhali gani, habari gani, popote pale ulipo mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere TV. I hope uko poa na mambo yanakwenda barabara, na hivyo ndivyo ambavyo inatakika sawasawa. Kila mtu awe na uzima na kila mmoja wetu awe na afya tele, ili mambo yaweze kusonga mbele. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, ili pale tunapopakia video zetu basi wewe unahakikisha unakuwa wa kwanza kupata habari ikiwa bado ya moto kabisa. So you make sure umesubscribe, umelike na umeshare ili mambo yaweze kwenda barabara na uwe mtu wa kwanza kuona habari ikiwa ni ya moto moto. Na mahala pekee ni hapa hapa Kajenjere TV, ni hapa hapa katika kipindi chetu cha Screenshot, ndipo ambapo tunakaa na kuketi kujadili masuala mbalimbali ambayo yanawahusu mastaa wetu ama watu maarufu mbalimbali ambao wanapatikana Tanzania, East Africa, Afrika na dunia kwa ujumla. And guess what? Leo tuko na mtoto mdogo mwenye pesa nyingi anaitwa Chief Goodlove. Huyu ni kijana ambaye kiukweli amekuja amestua sana Tanzania na amekuja ameistua sana East Africa. Sasa anakwenda kuishtua Afrika kwa ujumla. Na leo kwa nini nasema anakwenda kuishtua Afrika kwa ujumla na si Tanzania ama East Africa peke yake? Guys, juzi juzi mimi nimeona Chief Goodlove akiwa anaonyesha ng'ombe zake, hawa ng'ombe wa kisasa ambao wana mapembe makubwa. Unaweza ukawa umewaona wale ng'ombe alafu ukawachukulia poa tu. Mimi nataka nikuambie kwa sababu nawafahamu wale ng'ombe thamani yake. Wale ng'ombe mmoja tu thamani yake ni sawa na milioni 10. Ng'ombe mmoja tu thamani yake ni sawa na milioni 10. Chief Goodlove ametuonyesha shambani kwake ama sehemu ambako anawafugia hao ng'ombe huko Uganda. Just imagine, mtu amekwenda, kijana mdogo tu mwenye umri mdogo amekwenda mpaka kuwekeza huko nchini Uganda. So nimekwenda nikaangalia namba zile za wale ng'ombe, almost ng'ombe 600. Sasa sitaki kusema thamani yake ni shilingi ngapi. We chukua ng'ombe moja ni sawa na milioni 10, alafu zidisha mara 600 kwa sababu ana idadi ya ng'ombe 600. Hili ndo jambo ambalo limenisababisha nikasema hapana, mimi lazima nikae kwenye kiti changu na lazima nikae kwenye kipaza changu, nipaze sauti na niseme, nizungumze na Watanzania, nizungumze na wana East Africa na nizungumze na Waafrika kwa ujumla. Dunia imebadilika. Huyu ni kijana mdogo. Mimi binafsi niwe muwazi, nimekuwa nikisikia magari ambayo naona, of course magari ambayo Chief Goodlove anayamiliki. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamini. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupinga kwamba huyu Chief Goodlove haya magari sio ya kwake, huu utajiri sio aliokuwa nao. Naanza kufikiria labda anakodisha, naanza kufikiria labda nyuma yake kuna mtu, lakini guys, bado bwana mdogo, hakuna mtu nyuma yake, hakuna chochote. Hii ni research yangu. Hakuna mtu nyuma yake, hakuna chochote, hakuna uigizaji, ni fedha zake. Sasa jiulize hapo hapo ulipo wewe, ni Mtanzania gani ambaye ana ufugaji kama huu ambao tunauona kwa Chief Goodlove? Ufugaji wa ng'ombe hawa ambao wana pembe kubwa, ni Mtanzania gani tumemuona? Achana na Mtanzania kwa umri kama wake, bado bwana mdogo tu. Ni nani umemuona ambaye anaweza kumiliki ng'ombe kama hawa 600? Ng'ombe mmoja sawa na milioni 10. Alafu Mtanzania kijana tu bwana mdogo akaweza kumiliki ng'ombe almost 600, alafu sio nchini kwake, Uganda huko. Mimi nimeona matajiri wengi umri wao ni kuanzia miaka 50 na kuendelea, 45 na kuendelea, ndo matajiri wengi. Niletee tajiri kijana kama Chief Goodlove miaka 20 na kitu. Yaani niletee tajiri kijana miaka 20 na kitu, hata miaka 30 hajatimiza, yaani bado kijana, bado bwana mdogo. Wewe niletee umri wa Chief Goodlove miaka 20 plus ambaye anaweza kaa na miliki utajiri kama ambao yuko nao.
Kijana tu Mtanzania, niambie. Kwanza Watanzania wengi matajiri ni wazee, washajizeekea wanakula pension, ndio unakuta ni matajiri. Ni adimu sana kukuta tajiri Afrika kwa umri wa Chief Goodlove, ni adimu. I think ndo kijana tajiri pekee Afrika kwangu mimi, kwa umri aliokuwa nao ndo kijana tajiri. Mimi usikuniambia miaka 40 ya kina Mo kwamba ni kijana eti ndo kijana Afrika. Sasa ukisema Mo ni tajiri kijana, huyu Chief Goodlove utasema ni nani? Mtoto. Kwangu mimi tajiri kijana lazima awe na umri mdogo. Miaka 40 huwezi kuniambia ni tajiri kijana. Miaka 40 sio kijana tena. Sasa Mo he's about 40 plus. Alafu unaniambia huyu ndo tajiri kijana Afrika. No, no, no. Tajiri kijana ni hawa wenye umri miaka 20 plus, 30 plus. Ukishafika 40 plus, wewe sio kijana, wewe ni mzee. Sasa mimi nataka tujadili tu kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kinashindikana kwetu sisi wa Tanzania ama Afrika kupata tajiri akiwa kijana mwenye umri kama wa Chief Goodlove? Ni kitu gani kinachoshindikana? Ni kwa nini Chief Goodlove ameweza? Ni kwa nini sisi tumeshindwa? Ama ni kwa nini vijana wengine wameshindwa? Mimi nadhani ni uthubutu. I think ni uthubutu. Vijana wengi tumekuwa waoga wa kuthubutu. Vijana wengi tumekuwa waoga wa kufanya vitu. Ukiangalia confidence ambayo yuko nayo Chief Goodlove, huwezi kujiuliza kwa nini huyu ni tajiri kijana. Unaona ni mtu ambaye yuko na full confidence ya kutafuta pesa. Ni ngumu sana kuelewa utajiri wa Chief Goodlove, na ni ngumu sana kukubaliana na utajiri wa Chief Goodlove kama hujawahi kukaa karibu naye. Tuulizeni sisi ambao tumekaa karibu naye, yule jamaa ni tajiri. Yaani Chief Goodlove ni bilionea. Achana na hao matajiri wa Bongo wanaungaunga, tajiri anaungaunga. Yule sio tajiri wa kuungaunga, ni tajiri haswa, tajiri kijana. Guys, mtu anakwenda kuinvest Uganda. Nitafutie Watanzania waliokwenda kuinvest Uganda, Kenya, Burundi, ni Tanzania. Tanzania hapa hapa, nitafutie Mtanzania aliyekwenda kuinvest nje ya Tanzania. Nitafutie. Kesho tutamsikia yuko Dubai ana invest huko. Kesho kutwa tutamsikia yuko China, yuko Korea huko ana invest. Watanzania tuna kasumba moja. Najua wengi mtatukana sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye comment hapo mtatukana. Watanzania tuna tabia moja. Huwa tuna tabia ya kutokukubali. Yaani mwenzako akikushinda, akikuzidi, wewe ukubali, utatafuta mpaka sababu za kumkosoa. Kwa sababu naona watu wengi sana wanakosoa kupitia mitandao ya kijamii utajiri ambao Chief Goodlove yuko nao. Watu wengi naona wanakosoa. Ni akili za kichovu na ni akili za kipumbavu. Mimi naweza nikasema hivyo. Yaani ni akili za kichovu na ni akili za kipumbavu. Badala umtafute Chief Goodlove ukanae chini, ujue, ujifunze ni kwa nini yeye ameweza kuwa bilionea, ameweza kuwa tajiri akiwa na umri mdogo, bado bwana mdogo, bado kijana. Akupe hata siri, akupe hata njia ni kwa nini yeye amefanikiwa kuwa kutajirika akiwa na umri mdogo, akwambie kwa nini ametajirika. Na matajiri wengi tumewazoea sisi ni matajiri wa kurithi tu. Unakuta mtu karithi kwa baba yake ming'ombe, mtu karithi maduka kwa baba yake, mtu karithi sijui vitu gani mahali fulani kwa baba yake. Chief Goodlove tumemuona ni mtu ambaye ameanzia chini, video zake tumeziona, picha zake tumeziona, alikuwa mpaka library anachoma CD, anaweka nyimbo za mtu. Leo hii kijana ametajirika. Sasa badala ya kumchukia na kuanza kujenga chuki na kutia comment isiyokuwa na kichwa wala miguu, ambazo ukimchukia humshushi, ukitia comment mbovu humshushi, na hakuna kinachobadilika, ni ujinga. Unachotakiwa kufanya ama tunachotakiwa kufanya sisi wa Tanzania, tunatakiwa kujivunia kuwa na kijana tajiri. Guys, mimi nataka niwaambie, sisi wa Tanzania tunapaswa kujivunia kuwa na kijana tajiri.
Bado bwana mdogo afu ana fedha chafu, ni sifa kwenye nchi, ni sifa kwa Tanzania. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, unajipiga kifua mbele. Mtu akikuuliza unatoka wapi, natoka Tanzania, anakotoka Chief Goodlove. Ukijitambulisha tu hivyo, wageni wote wanakaa kimya, au wenyeji ulikopita kwenye nchi zao wanakaa kimya, kwa sababu mtoto mdogo mwenye pesa chafu anajulikana kila mahali. So ndugu zangu wa Tanzania, mimi rai yangu ni moja tu. Usimchukie Chief Goodlove. Usichukie mafanikio yake. Muombee kwa Mungu. Wakati huo unamuombea kwa Mungu, nenda kajifunze. Nenda upate siri ya mafanikio. Amewezaje? Amepitaje? Ni kitu gani kimemfanya mpaka ametajirika? From zero to hero. From there, na we nenda kajifunze. Nenda kapambane. Usiingie tu kwenye majungu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Na Watanzania wengi tunapandikizwa chuki na watu ambao hawapendi utajiri wa Chief Goodlove. Yaani kuna mizee ni mitajiri, alafu imepitwa utajiri na kijana, yananuna, yanaanza kupandikiza chuki. Hizo ni roho mbaya, ni roho za kichawi. Mtu akikuzidi mwache akuzidi, jifunze, fanya bidii, wekeza, pambana, usilale, ili na wewe ufike pale alipokuwepo. Yangu ni hayo, Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nimeshatoa fakti zangu, nimeshatoa busara zangu, na leo nilikuwa nadadavua utajiri ambao Chief Goodlove yuko nao. Unaweza kusubscribe hapo, lakini pia ukashusha komenti yako hapo chini, ukaniambia wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya utajiri ambao Chief Goodlove yuko nao. Shusha komenti hapo. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi Mtumbaya, akiwa anahakikisha picha na sauti vinakwenda sawa bini sawia. Mpaka siku nyingine.